Niwaombe kanisa mambo matatu tunaposherekea kufufuka kwa Yesu. La kwanza, tudhihirishe kwamba Yesu amefufuka ndani ya mioyo yetu na sisi ni Wakristo tunaomtumikia Mungu katika roho na kweli. La pili, tuwe na wajibu wa Mkristo. Wajibu wa Mkristo ni kusali, wajibu wa Mkristo ni kuomba na kuombea, wajibu wa Mkristo ni kuhudumia jamii inayotuzunguka. Yaani uonyeshe wazi kwamba wewe ni Mkristo, hata wanaokuzunguka waseme ni Mkristo. Sio wajibu wa Mkristo kulalamika, kuilalamikia kanisa, kuilalamikia serikali. Ni wajibu wa Mkristo kuiombea hata serikali. Amen jamani. Kuiombea hata nini? Serikali. Unapoona mambo hayaendi vizuri, unapolalamika ndio unapata majibu. Ila unaposema na kuombea ndipo Mungu anatoa majibu, na ndipo hata Ukristo wetu unapokaa vizuri. Ombi langu kwenu wana Lutete, Wakristo wote, watumishi wa Mungu, liombeeni kanisa, ombeeni serikali, ili tunapoishi duniani tuishi kwa amani. Zaidi sana tuishi na watu. Hata Biblia imesema kama yamkini na watu wote, kama yamkini tuishi kwa amani, kama yamkini na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.